Waziri wa Nchi Ofisi ya Waziri Mkuu, Sera, Bunge, Kazi, Vijana, Ajira na Walemavu, Jenista Mhagama ametoa wito kwa kampuni kubwa zinazofanya kazi ndani ya nchi kulipa mafao na michango ya wanachama wa mifuko ya hifadhi ya jamii kama njia mojawapo ya kutoa maslahi kwa wafanyakazi wa Tanzania na kulipa kodi stahiki.
Waziri Mhagama amesema hayo wakati akizindua bodi ya wadhamini ya NSSF na kuongeza kuwa kumekuwa na vitendo vya udanganyifu kuhusu malipo kwa watumishi.
Wamekuwa wakikwepa kulipa kodi kupitia michango stahiki ya wanachama. Kazi hiyo sisi tumeanza kuifanya na wala sio siri, kwa sababu huko waliko wanakutana na timu ya katibu mkuu wangu imeanza kufanya kazi, na nichukue nafasi hii kusema kwamba tutaendelea kupambana nao usiku na mchana. Jambo kubwa ambalo wamekuwa wakilifanya ni kutoa hati za malipo mbili. Hati moja ya malipo ya mshahara kwa mfanyakazi inatolewa kwa dola za Kimarekani, hati nyingine inatolewa kwa hela ya Tanzania. Yenye hela ya Tanzania ni hati ambayo inaonyesha malipo kidogo sana ya mshahara, lakini hati hiyo ya pili ambayo inafichwa inaonyesha malipo makubwa sana. Na hiyo hati ya pili inayofichwa haikatwi kodi ya nchi hii ya Tanzania, wala michango hiyo ya hiyo hati haipelekwi kwenye mifuko, na hasa kwenye mfuko wetu wa NSSF.
Mwenyekiti wa bodi ya wadhamini ya NSSF Profesa Samuel Wangwe amesema kuanzia sasa shirika litawekeza kwa misingi itakayoliwezesha kupata faida na kuboresha maslahi ya wananchi wake.
Umetupa changamoto nzuri, mimi nikiziangalia kweli changamoto nzuri kujenga mfuko ambao ni endelevu. Kwa kweli hatutaki kufika mahali ambapo baadhi ya nchi zimefika mahali ambapo mfuko wa hifadhi tunadeclare kwamba hauna kitu. Tumeona mfano Zimbabwe hapa, wafanyakazi wanastaafu wanakwenda kudai hela, wanasema hamna, ngoja subirini, tutafuta hela zikiwepo mtapewa kama zikipatikana. Sasa hii inapoteza imani kabisa ya wananchi kwa hifadhi ya jamii. Kwa hiyo mwongozo wako wa kuhakikisha kwamba tunajenga mfuko ambao ni endelevu ni la msingi sana.
NSSF ina wanachama wapatao 600,000 nchi nzima.